Hallelujah.
Amen.
Now today I want us to take the Lord's table first before I share briefly.
Leo nataka tushiriki meza ya Bwana mwanzo kabla hatujashiriki.
So I want to ask Mama Margaret to bring our instruments so that we can share the Lord's table. Then we shall share the word and the Lord will bless you.
Amen.
Amen. Well, Lord. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Media team, you can give us 1 Corinthians chapter 11, verse 23 to 26.
Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 26.
Right. Oh, I'm sorry. Amen. 20, 23, 23, 26. 1 Corinthians 11. Eh? Amen. So the Bible says, "For I received from the Lord what I also passed to you. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me.'" Verse 25. In the same way, after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Verse 26. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shall we pray? Our Father and our God, in the name of Jesus, we thank you for the opportunity to share in your body and in the blood that was shed on the cross. This is a great privilege because it's a way of remembering of your sacrifice. We take this as we remember that one time in history, you lay down your body for the sake of humanity. And by the stripes you received, and in your death we have received our redemption. Father, we also do this as we proclaim the good news that Jesus Christ, you came, you died, you resurrected, and you provided salvation to us. Father, we pray, even as we partake of this, we celebrate that our sins are forgiven. We celebrate that you are a gift to us. We celebrate your resurrection. Father, we thank you also as we partake of the bread and share in the blood that was shed on the Calvary symbolically. We are declaring our unity in the faith. We are declaring that we are one, united by the body of Christ, united in the faith. And may this, O God, continuously bind us together as we fellowship over this. And we pray above everything, may the blood of Jesus that was shed on Calvary continuously speak on our behalf. Father, we thank you. Father, we bless you. We want to bless the instruments of our Lord's table, the bread and the drink that is before us. May it symbolically make available to us the things That prophetically spoken in your word whenever we partake of this. Our bodies are healed. Our pain is gone. Our sins are taken away as we trust in you. Father, we love you and we bless you. In Jesus' name we pray.
Amen.
As we have a song going, can we serve both the bread and the wine? And then we wait to take together, then we'll be done.
What can wash away my sins? What can make me whole again? Oh, precious, oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other found I, nothing, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is the flow that makes me white as no other, no other found I know nothing, nothing but the blood of Jesus. Sioshwi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Sioshwi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa ya kutakasa, ya kututakasa, ila damu, ila damu yake Yesu. Imba hakuna, hakuna
I believe each one of us has the bread and you have the Have the wine in your cup. Amen. Thank you. Right? Hallelujah. So the Bible says, ensure you have the bread. If you don't have, just raise up your hand. And you have also the wine in the cup.
Hakikisha una mkate na divai.
Sorry, almost missing out on a few brethren. Thank you for that. Patia mchere. The Silas basa simbi no muyeto no holoru. That should be your role. Thank you. Thank you. You guide Mama. It's a blessing to have her in charge. Yeah, it's a blessing. Amen. Thank you. Well, right. So the Bible says, and when he had given thanks, he broke it and said, that is Jesus. This is my body which is for you. The body of Christ is for you. Do this in remembrance of me. Then again, in the same way, after supper, he took the cup and saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. We are taking the bread. We are taking the blood in remembrance of the Lord.
Tunamega mkate na kunywa divai kwa ukumbusho wa Yesu Kristo.
Father, we thank you for the symbol of this bread which we hold in our hands, your body. Lord, we take this that was broken on our behalf, and on the account of what was mutilated on the cross of your body, it was for our healing, it was for our salvation, it was for our deliverance, it was for our perfection. Therefore, in the name of Jesus Christ, we take this bread as we remember your body that unites us. You can take the bread.
Mnaweza kula mkate.
The Bible says, in the same way, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. Father, we are holding symbolically the cup of your blood in our hands. This cup is the cup of the new covenant that is right in your blood. In your blood. And whenever we drink of this, Lord, we are remembering you. Remember you that on the cross, this blood was shed to take away the sin of the world. And on the account of that, we are forgiven. On the account of that, every curse is broken. On the account of that, every sickness in our body is dealt with. And we declare that, Lord, even as we partake of this drink, a miracle now is happening. From the top of our head, the sole of our foot, a new zeal and commitment is resting upon us. United in Christ Jesus. Healing is taking place. Deliverance is taking place. The blood of animals that have been shed to speak against us shall not speak from now going forward on the account of this blood. Father, we thank you. Father, we bless you because you have done it. For this is our prayer in Jesus' name. You can take the blood.
Unaweza kunywa damu.
One stanza, then we pray.
Oh, the blood
As they sing, you could just be making a prayer quietly to the Lord.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as oh, the blood of Jesus.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Sing it one more time.
It
washes white as
oh, the blood
of Jesus. Sing the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as We can begin collecting those cups. We can collect the cups as the singing goes on. Then we get the word briefly. Then we break off.
Nina uzima, furaha daima, njooni twafurahi papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya nitautua, nitautua mzigo. Ninao uzima, nina uzima, furaha daima, njooni twafurahi papo. At the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my life rolled away. Oh, it was there, it was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
Amen. Thank you so much, praise and worship. We can get our seats. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Church, I said, praise the Lord.
Amen.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Katika mula kitu kulitoka chakula, na katika mwenye nguvu kulitoka kitamu. Tendawili. Tendawili. Katika mula mtu kulitoka chakula, na katika mwenye nguvu kulitoka nini? Kitamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajaribu kutegua fumbo hili. Amen.
Amen.
We are unraveling this mystery.
Tunafumbua fumbo.
And I will thank God, God is speaking to us in a very unique way.
Nashukuru Mungu maana anazungumza nasi kwa njia kuu.
Amen.
Amen.
The revelation that is coming from this pulpit is unique. Last Sunday, I never had it like that.
Ufunuo tunaopata kutoka katika madhabahu haya ni ya nguvu. Jumapili tuliona hayo.
Hey, hiyo sermon nimeisikiza twice or three times.
And it remains fresh. Because the woman of God prayed.
Kwa sababu binti wa Mungu aliomba.
And God gave her revelation.
Na Mungu akampa ufunuo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm sharing part 2 on From the Lion to the Honey.
Ninashiriki sehemu ya pili kutoka kwa mzoga hadi kwa asali.
And our point of reference is the book of Judges, chapter 14, verse 12, running down to 14. And just as a recap, I'll keep time. The Bible says, "Let me tell you a riddle." Samson said to them, "If you can give me the answer within 7 days of the feast, I'll give 30 linen garments and 30 sets of clothes. But if you can't tell me the answer, you must give me 30 linen garments and 30 sets of clothes." "Tell us your riddle," they said. "Let's hear it," he replied. "Out of the eater, something to eat, and out of the strong, something sweet." The Bible says, and for 3 days they could not give the answer.
Kwa siku 3 hawakuweza kupata jibu.
Praise the Lord.
Amen.
The other Sunday, I gave a background to this story.
Jumapili iliyopita nilipeana maelezo kuhusu hadithi hii.
And we began looking at some lessons we can draw from this story relevant to us now.
Na tuliweza kuangazia mafunzo tunayopata kutoka kwa hadithi hii yanayotuhusu.
And we were able to relate with the story in a different way.
Na tuliweza kuhusiana na hii hadithi katika njia tofauti.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we say that Samson brings to us a very big lesson
Tulisema Samsoni anatupatia funzo kubwa
that relates with what some of us have gone through, are going through, or are set to go through.
yanahusiana na yale wengine wetu tulipitia, tumepitia au tunajiandaa kupitia.
Praise the Lord.
Amen.
And we say that this instant where Samson is referring to happened when they are together with his parents going for koito.
Na tulisema matukio haya yalimtokea Samsoni alipokuwa na wazazi wake akielekea kule sehemu kwa Timna huko.
Uko sawa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Koito. Koito is a ceremony among the Kalenjins, which they do. And according to Kalenjins, what one has done is like you have a wife. And it's similar to what was happening here. Inaitwa Koito. Amen.
Amen.
I'm praying for our sons not just to disappear in this Kamusinga. Hata Mungu awasaidie muendeko Nandi. I've never attended a Koito, so I can be the first one for me. So anyway, so they are in Koito.
Hapo mahali paitwapo Koito ama hiyo sherehe.
Yes. And the man throws a riddle people.
Huyu Samsoni akapeana kitendawili kwa watu.
And he tells me, if you can be able to do the interpretation, 30 garments, 30 linens will be given to you.
Na akaambia kama mtaweza kufumbua fumbo hili nitawapatia mavazi 30.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So this one happened when he was on his way.
Hii ilifanyika akiwa safarini.
And that story we have it.
Na hiyo hadithi tunaijua.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And we said our lesson number one we can take home from this
Na tulisema somo la kwanza ambalo tunaweza pata mahali hapa
is you should be able to identify your lion. Si ndio?
ya kwamba uwe tayari kutambua simba wako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The eater of your life.
Mlaji wa maisha yako.
And I said, church, don't do any massaging of a lion. A lion is not supposed to be massaged. It's not supposed to be pembelezwa.
Na nikasema
It must be dealt with.
usimkumbatie simba, mshughulikie.
And that's exactly what Samson did.
Na hivyo ndivyo Samsoni alivyofanya.
When the lion appeared,
Wakati simba alitokea,
there was no negotiation. He handled it.
hakushauriana naye, alimshughulikia.
It is called your lion.
Inaitwa simba wako.
In fact, if you read the story, you find that even the parents were not aware of this fight. Si ndio?
Unaposoma hadithi utagundua wazazi hawakuwa hapa karibu.
Yes, they are nowhere. Sasa hii ni maisha yako. Tambua huyo simba, muhandle huyo simba na maisha iendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now we said the second point. Once he has been identified, you must slay the lion. Kill the lion.
Wakati umeshamtambua huyo simba, kwa hivyo kinachofuata we muangamize.
Amen.
Amen.
What is this that is the eater of my life?
Ni nini hiki kinachokula maisha yangu?
Once you have identified, don't own it.
Wakati umetambua,
An eater should not be owned, should not be massaged, must be dealt with.
Usimkumbatie yule mlaji, we mshughulikie ipasavyo.
And that this strength does not come from physical strength.
Na nguvu hizi hatuwezi tukapata kutoka kwa mili yetu.
The lion is too big for you.
Simba ni mkubwa kwako wewe.
But the greater is he that is in you than the one who is in the world. You can make it.
Lakini mkuu ni yule aliye ndani mwako kuliko yule aliye duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The victories God has given you,
Ushindi Mungu amekupa,
He will also make you go through this very well.
atakufanya pia upitie hayo.
Now, the point number 3, which I may just mention that because of time, we learn from this. Between the killing of the lion or after the killing of the lion, there is a whole season called waiting. The waiting season.
Tunajifunza msimu wa wakati simba anakuja katika maisha yako na we baada ya kumwangamiza simba, kuna msimu huu wa kungojea.
It's the waiting season.
Kuna msimu huu wa kungojea.
You don't see the honey
Hautaona asali
immediately.
Hautapata asali kwa urahisi.
The death of the lion ushers in a season called the waiting season.
Kifo cha simba kitakaribisha msimu huu wa kungoja.
If you read the story of Samson,
Unaposoma hadithi ya Samsoni,
he didn't find the honey immediately.
hakupata asali kwa haraka.
The Bible says in verse 8,
Biblia inasema mstari wa 8,
after a time,
baada ya wakati
he returned to take her.
alirudi kumchukua,
And he turned aside to see the carcass of the lion.
na akageuka akaona ule mzoga wa simba.
I want to say honey requires time.
Ninataka kusema asali inahitaji muda.
Days had passed.
Siku zilikuwa zimepita.
I don't know how long it was, maybe a week or more.
Sijui ilikuwa ni muda gani.
The lion had been sitting there in the sun,
Simba alikuwa amekaa hapo kwenye jua,
decaying.
Alikuwa ameshaoza.
Yet inside that death,
Lakini katika kifo hicho
the bees had built a hive.
nyuki walikuwa wamejenga mzinga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want to say that some of us are in a season called the waiting season right now.
Nataka kusema wengi wetu tuko katika msimu unaoitwa msimu wa kungojea.
The lion is dead, but you are not enjoying any honey yet.
Simba amekufa, lakini bado hatufurahii asali.
What the season you are in is called the waiting season.
Msimu uliomo ndani unaitwa msimu wa kungojea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me bring it down to us. The illness may not be there now.
Huenda ugonjwa hauko sasa.
You are healed.
Wewe umeponywa.
Signs and symptoms are gone.
Dalili na ishara zimeenda.
The lion is dead.
Simba yule amekufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maybe the loan has been cleared.
Labda ile loni yako imelipwa.
And the life may not be looking as good as the preacher is telling you.
Na huenda maisha yako hayakai bora kama jinsi mchungaji anakuambia.
The issue is, thank God the loan is cleared.
Biblia inasema mshukuru Mungu maana Mungu yuko sawa, yuko wazi.
Am I talking to somebody here? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You know, how many of us have ever had an experience of a financial quagmire? That is the word, quagmire. A financial mess
Wangapi wenu wamepitia matukio mabaya ya kiuchumi
that denies you sleep? I once went through that in my life.
ambayo inakukosesha usingizi?
You turn left, turn right. Sleep can't come.
Unageuka kulia na kushoto lakini hauna usingizi.
How did you feel when it was, if it was a loan, it was cleared, or if it was a mate, it was done away with you, the lion died.
Je, ulihisi vipi wakati kama ni loan umelipa?
The feeling is good, si ndio? But that is not the end of it. Our sermon is here that out of the lion, from the lions shall come honey.
Kutoka kwa huo mzoga utapata asali.
Whatever mess you up, something is getting out of it. That's what I'm talking about here.
Chochote kilichokuharibikia, kuna mambo mazuri yatatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Some of us could be a betrayal which is no longer there. Betrayal. I know.
Huenda wengine wenu mlipitia usaliti ambao hauko tena.
How many have ever gone through a season of betrayal?
Wangapi mmepitia msimu huo wa usaliti?
Umesalitiwa, anakusalitiwa, unasalitiwanga na watu ambao wako close kwako kabisa. Jamani, it is betrayal, as if it's a series, betrayal upon betrayal. That can be a lion for you.
Usaliti juu ya usaliti. Huo unaweza kuwa simba kwako.
But as you stand together, the betrayal is not there.
Lakini mnaposimama pamoja, usaliti haupo tena.
I want to say that's not the end of it. Out of that betrayal is honey.
Kati ya huo usaliti kuna asali.
Don't stop there.
Usikwame hapo.
Wait for something.
Ngojea kitu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Many of us have ever gone through seasons of bad dreams and attacks.
Kuna wengine wetu tumepitia majira na misimu ya ndoto mbaya na mashambulizi.
Yaani unaota a white snake, a red snake, a black snake, one with the wings. I may have gone through this kind of situations. Am I the only one who went through this season here?
Unaota tu majoka.
Another one comes, it is flying, a snake flying.
Nyoka anayepepea.
Tough, terrible dreams. You wake up
Ndoto za kuogofya, unaamka.
and you wonder, what is this?
Unashangaa ni nini hii?
Others here, the whole night you don't sleep, you run the whole night.
Unakimbizwa usiku wote.
Others fall in a bottomless pit the whole night, and as you go down to sleep, you began falling in a bottomless pit at 8. Mpaka saa 11 bado unaenda tu chini, hujafika chini.
Unaanza tu kuanguka katika shimo hilo.
Terrible dreams. But today as we talk,
Lakini leo tunapoongea, simba amekufa.
the lion is dead. The lion is dead.
Simba amekufa.
You don't remember when you last dreamed about this.
Hata ukumbuki uliota lini ndoto kaa hii.
I am saying don't stop there.
Ninasema usikwame hapo.
The dream version must change.
Lazima hiyo ndoto ibadilishwe.
From being chased to chasing. Come on, did somebody say what I'm saying?
Kutoka kwa kufukuzwa hadi wewe ufukuze.
From going down to going up. That's what I'm talking about here, honey.
Kutoka kwenda chini hadi kwenda juu.
From going down, I'm going up.
Kutoka kwenda chini hadi kwenda juu.
Are we together?
Yes.
From running naked, but this time you are dreaming about running when you are clothed. I'm talking about honey.
Ubadilishe ndoto kutoka kutoroshwa au kukimbia ukiwa uchi mpaka wewe ndio unafukuzana sasa.
From being chased to chasing. God is able.
Mungu anaweza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
So there is this, what is going to bring in the honey in your life is the waiting season.
Kwa hivyo kile kitu ambacho kitaleta asali katika maisha yako ni huu msimu wa kungojea.
And I want to encourage you this way.
Na nataka kuwahimiza hivi.
For those ones who know how bees behave, like Vivian and myself,
Kwa wale ambao wanajua jinsi nyuki wanavyofanya ama wanavyokaa,
they never build a honeycomb in a minute.
huwa hawajengi mzinga huo kwa dakika.
Never.
Sio hivyo.
This someone is yours. Here's somebody here. It's not for a minute.
Si kwa dakika.
It takes time.
Huwa wanachukua muda.
I began bee farming. It was Vivian ndiye aliniintroduce kwake kwa bee farming, akanisaidia, nikaanza hata nikampita, sijui anajua, anaona tu label. What I'm trying to say is this. Yeah. When we began bee farming,
Tulipoanza ufugaji wa nyuki,
for the first year, nothing serious.
mwaka wa kwanza hatukupata mazao.
Second year, you are still gambling.
Mwaka wa pili pia mazao hayakuwa.
The third year, we began seeing a bit what bee farming looks like.
Mwaka wa tatu tukaanza kuona matokeo.
But mwaka wa nne, today, the story is for another day.
Hadithi ni nyingine ya siku nyingine.
It takes time to build honeycomb
Inachukua muda kutengeneza au kujenga ule mzinga.
because it is sweet,
Kwa sababu ni tamu.
because it is a treasure.
Kwa sababu ni dhamana.
My friends, I want to encourage you in the name of Jesus.
Ninataka kuwahimiza katika jina la Yesu.
What God is doing is he's building a honeycomb.
Kile Mungu anachofanya, anajenga ule mzinga.
And out of that mess, carcass, honey will come out of it.
Na kupitia kwa hiyo asali itatokea.
The process is always hidden.
Huenda hizo hatua zimefichwa.
Somebody can look at it as if nothing is happening.
Mtu anaweza kaangalia naona hakuna kinachotendeka.
Ha. But underneath, God is doing something.
Lakini chini ya yote Mungu anafanya kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
People may be looking at us and we just look like nothing is happening. Let me tell you, there is honey forming
What? Kuna asali inaundwa katika maisha yangu.
in my life. There is something that is going to come out of what I've gone through.
Kuna kitu ambacho kitatokea licha ya yale ambayo nimepitia.
What is happening is that the process is on
Kile ambacho kinatendeka ni ile hatua inaendelea
to bring out the best for the time.
ili kuleta yaliyo bora kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want you to listen to this one.
Nataka msikilize hii.
There was a man called Joseph.
Kulikuwa na mtu aitwaye Yusufu.
He had 13 years between the pit and the palace. 13 years.
Alikuwa na miaka 13 kupitia kutoka katika shimo hilo hadi kwenye hekalu.
Those were years of waiting.
Hiyo ilikuwa ni miaka ya kungoja.
And they were not easy years, brothers.
Na haikuwa miaka rahisi.
You remember 10 years
Mnakumbuka miaka 10?
were years that were terrible for this young man called Joseph.
Ilikuwa miaka migumu kwa mtu huyo aitwaye Yusufu.
10 years found him in a pit.
Miaka 10 ilimpata katika shimo.
That is the carcass, that is the lion.
Huyo ni simba.
10 years found him in Potiphar's house
Miaka 10 ilimpata katika nyumba hiyo ya Potifa kama mfanyakazi.
as a worker. 10 years found him as in the prison.
Miaka 10 ilimpata kule gerezani.
And at the end of the 13th year,
Na baada ya mwaka wa 13
he was able to rise up and find himself in the palace.
aliweza kuinuka na akajipata kwenye ikulu.
Out of the eater, slavery, out of prison, out of false accusation.
Kutoka kwa mlaji kukawa na utumwa. Kutoka gerezani, kutoka kwa mashtaka yasiyo ya kweli,
Something came out.
kuna kitu kilitokea.
He became a prime minister of Egypt
Aliweza kuwa waziri mkuu kule Misri
and he saved millions from famine.
na akaokoa wengi kutoka kwa njaa.
Church, I want to tell you something here.
Kanisa, nataka niwaambie kitu hapa.
Your bondage, your prison, your false accusations are not in vain. There is something that God is working out.
Kile kifungu chako, gereza lako si kazi bure.
Yeah.
Kuna jambo ambalo Mungu anatengeneza.
Amen.
Amen.
That's why Joseph was able to say,
Ndio maana Yusufu aliweza kusema,
I know for you, you meant evil,
ninajua mlinuia mabaya, lakini Mungu wa mbinguni alinuia mazuri kwangu.
but the God of heaven meant good for me. Out of the eater shall come honey.
Kutoka kwa mlaji kutakuwa na asali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shall come honey.
Kutakuwa na asali.
People will celebrate you.
Watu watasherehekea.
Haujaisha?
Bado hujaisha.
Tuna kitu Baba kanafanya nyuma ya ambayo unapitia, mizigo ambayo umebebesha, all the accusation you are having, tuna kitu Baba anafanya.
Amen. Amen.
It's only that bado anatengeneza asali, na asali inachukua muda.
Amen.
Inaweza kuwa ni muda kidogo, inachukua mwaka moja, miaka 2, na utaamuka. Biblia inasema ya kwamba hata mtu ukikatwa unatumaini kuamuka tena, mtaamuka tena, kwa sababu Baba ako ndani ya yale ambayo tunapitia.
Amen. Amen. Amen.
God is working.
Mungu anafanya kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the children of Israel were walking around Jericho,
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanazunguka kule Yeriko,
the first time there was no noise. Si ndio?
Kwa wakati mmoja hakuwa na kelele.
Wacha niulize. The instructions were this. The first time they just went round quiet.
Kwa wakati mmoja hakuwa na kelele.
The second time, just quiet. No singing, no what. The third time, nothing. The fourth time, nothing. The seventh time, they went around it 7 times and they shouted.
Mzunguko huo wa saba ulikuwa wa kelele.
These 7 times going round quiet is a waiting season. God was building victory for them. God was preparing victory.
Amen.
God was working on the wall.
Amen. Mizunguko hii sita waliopitia Mungu alikuwa anawaandaa.
It may look quiet, children of God,
Huenda imekimya wana wa Mungu, Lakini kuna kitu kinajitengeneza.
but something is building up. It may look like nothing is happening, but something is building up.
Inakaa kana kwamba kuna kitu, lakini kuna kitu kinaundwa.
Things can look very quiet in your house, but something is building up.
Mambo yanaweza kuwa yamekimya katika nyumba yako, lakini kuna mambo yanaundwa.
When the seventh day shall come, when God of perfection has finished his work,
Wakati siku yako ya saba itakapofika, wakati Mungu ahitimisho atakapokamilisha kazi yake, kutakuwa na shangwe za sherehe, kutakuwa na shangwe za ushindi katika nyumba ya Mungu kwa sababu ya yale Mungu atakayofanya.
there will be a shout of victory on your behalf. A shout of victory in the house of God because of what God will have done. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Look at Ruth.
Mtazame Ruth.
She was a widowed woman
Alikuwa mwanamke mjane
and poor.
Na alikuwa maskini.
Widowed and poor.
Mjane na maskini.
But out of poverty and that widowhood,
Lakini kupitia kwa umaskini na ile hali ya ujane,
God gave her husband.
Mungu alimpa mme.
And not just a husband.
Na si tu mume.
God was able to realign
Mungu aliweza kumpanga
Ruth in the lineage of Jesus Christ.
Alimpanga Ruth katika uzao ule wa Yesu Kristo.
At one time, she was waiting in the field of Boaz,
Kwa wakati mmoja alikuwa anangojea katika shamba la Boaz kama mjane.
a widow, eating on what is left over,
Alikuwa anakula yale mabaki.
a poor woman.
Alikuwa mwanamke maskini.
When God was done with what he was doing,
Wakati Mungu alikamilisha yale alikuwa anafanya,
he positions her in the lineage of Jesus Christ.
Alimpanga Ruth katika uzao wa Yesu Kristo.
You can't hurry God's process.
Huwezi ukaharakisha hatua za Mungu.
The Bible says in the fullness of time,
Biblia inasema kwa wakati mkamilifu atafanya kila kitu kiwe kizuri.
he will make everything beautiful. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So I want to encourage somebody here.
Kwa hivyo namuhimiza mtu leo,
Your waiting is not wasted.
Kungoja kwako si kazi bure.
God is not slow in what he's doing.
Mungu hachelewi kwa kila anachofanya.
He's letting the bees work.
Yeye anaacha nyuki wafanye kazi kwanza.
He's letting the best to come out.
Yeye anaongoza ama anaacha yale mazuri yatokee.
He's dealing with everything that can make it beautiful in his own time.
Anashughulikia kila kitu kitakachofanya kiwe kizuri kwa wakati wake.
So God is working at something here.
Kwa hivyo Mungu anafanya kitu hapa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The last point I want to say this. Now, after you have waited,
Baada ya kungoja,
the next stage,
hatua inayofuata,
reach in.
Ingia ndani.
Reach in.
Ingia.
Do you know what happened?
Mnajua nini inatokea?
When Boaz, no, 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 when Samson was going to Timnah,
Wakati Samsoni alikuwa anaelekea Timna
and he was passing by where the lion was slain,
na alipokuwa anapita mahali simba alikuwa,
he never bypassed it.
Hakupitia kando.
The Bible says he walked without the parents knowing. He went and checked the carcass.
Alienda na akatafuta, akatazama huo mzoga.
Hallelujah.
Amen.
This is where you need the courage to take what God has provided.
Kwa hivyo unahitaji ujasiri wa kuchukua yale ambayo Mungu amekupa.
A dead lion is ceremonially unclean.
Mzoga wa simba ni mzoga mchafu, ni kitu kichafu.
According to the law of Moses, anyone who touched a carcass was defiled.
Kulingana na sheria za Musa, yeyote anayeshika mzoga yeye amejinajisi.
Samson was a Nazarite.
Samsoni alikuwa Mnazarini.
He would have been the last person to touch the lions.
Huenda alikuwa mtu wa mwisho kushika huo mzoga.
But Samson reached in anyway.
Lakini Samsoni alimfikia.
He took the honey,
Akachukua asali na akala.
he ate it, and he gave some to his parents
Na akawapatia wazazi wake asali nyingine
without even telling them where the honey had come from.
bila hata ya kuambia asali hiyo ilitoka wapi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want to mention something here.
Nataka kutaja kitu hapa.
That sometimes your blessing will come through what looks wrong to others.
Ya kwamba baraka zako zitakuja kwa wengine itakaa kana kwamba haifai.
This is great, my friend. Sometimes our blessings
Wakati mwingine baraka zetu
will come through what looks very wrong to other people.
zitatokea mahali watu wengine wanaona ni mbaya.
Your blessings sometimes is packaged in a very unpalatable and familiar way.
Wakati mwingine baraka zako zimeandaliwa katika mazingira yasiyostahili.
It does not come sometimes announcing with a loudspeaker that here I am.
Wakati mwingine haikuji kama imetangazwa.
Are we together, church?
Yes.
I want to say it may come through a job that is not prestigious, but that's why you are blessing it.
Ninaweza sema wakati mwingine baraka zako zinaweza kuja kupitia kwa kazi ambayo haifai vile.
Hallelujah.
Amen.
Am I not relating to somebody here? It may come through a job which is not prestigious.
Inaweza ikakuja kupitia kwa kazi ambayo haina mshahara mkubwa.
It might not have the money tag.
Huenda haina ile mshahara unaotarajia.
It may not have the figures people talk about. I know young men are looking forward to begin earning 6 digits.
Ninajua vijana wengi wanatarajia kupata mshahara mnono.
Come on. 6 digits. That's 100 plus. Somebody nikipata 100 plus. Let me tell you, sometimes your blessings can be tied up into 20,000.
Wakati mwingine baraka zako zinaweza kuja ambazo hujatarajia ama Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Can you celebrate your 20,000?
Anza kusherehekea hiyo kazi ya 20,000?
Can you celebrate your 15,000?
Anza kusherehekea kiwango hicho.
That is where sometimes honey is hidden behind that.
Wakati mwingine asali imefichwa chini ya hiyo.
Does it sound real? I want to say something again. It might come through a church not as big as you are always thinking about. It can be as small as this one here.
Inaweza ikakuwa Kutokea kwa kanisa ambayo ni ndogo ambayo hujatarajia.
Eh? Unajua watu wanaingianga town wanasema wanaanza kwa kanisa gani? Anaangalia kanisa because of numbers and buildings. Sikiza Mungu. Mimi nasema sikiza Mungu. Your blessings could just be as simple as the words of glory. The few of you seated here like this. And yet hapa ndio baraka zako ziko mbio.
Amen.
Breakthrough yako iko hapa mbio.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Now, let me bring again another point. It might also sometimes come through a person you once had to forgive.
Baraka zako pia zinaweza kupitia kwa mtu ambaye kwa wakati mmoja uliona ugumu kusamehe.
Amen.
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 Yani, have you ever been hurt by somebody mpaka kumforgive unang'ang'ana? Eh? Wacha kuwa watakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani you are hurt mpaka hata kusema tu nimekusamea.
Inakuwa
Unataka useme lakini haitoki. Sometimes your blessings may be tied on telling somebody, I forgive you, my brother.
Wakati mwingine baraka zako zinaweza kuandamana kutokea kumwambia mtu nimekusamea.
Amen.
Amen.
Your breakthrough might be hidden behind the man and the woman you have forgiven, the person you have let go.
Upenyezo wako unaweza ukatokea nyuma ya mtu ambaye umemsamea.
Amen.
Amen.
Now, more serious one. It may also come through a season of brokenness
Pia inaweza ikatokea katika msimu wa kuvunjika
that your proud self would have rejected some years back.
Wakati ambao kiburi chako kitakuwa umekiacha kwa muda.
Amen. Hallelujah. Can come through some sort of brokenness. Then your breakthrough comes there.
Wakati umevunjika ndio upenyezo wako utatokea.
Hallelujah.
Amen.
Let me mention here. You know why the Philistines could not solve the riddle of Samson
Je, mnajua ni kwa nini Wafilisti hawakuweza kufumbua hilo fumbo la Samsoni?
is because they will never have touched the carcass.
Ni kwa sababu hawakuwa na ule uwezo wa kuushika ule mzoga.
They were too clean,
Walikuwa wasafi,
too religious, too proper.
walikuwa watu wa dini, walikuwa yani watu wanajiona watu wema.
But as for you who have gone through fire in life,
Lakini kwako wewe ambaye umepitia moto wa dunia,
you have the right to reach into the dead lion and pull out the honey.
wewe una haki ya kufikia ule mzoga na ukaweze kuchovya hiyo asali.
Church, let me give you an example here. There was this Samaritan woman. She had how many failed marriages? 5.
Kuna huyu mwanamke Msamaritani alikuwa ameolewa mara 5.
Si Yesu akamwambia kwamba na hata yule ambaye uko naye sasa sio wako.
Sio wako.
She registered 5 failed marriages.
Alikuwa amejaribu ndoa mara 5 ambazo zilikuwa zimeshamshinda.
And she lived a life full of scandals.
Na aliishi maisha ya sarakasi.
So her life was a mess.
Kwa hivyo maisha yake yalikuwa yamechafuliwa.
Her life was a carcass.
Maisha yake yalikuwa kama mzoga.
You can't imagine anything good out of her.
Huwezi tarajia chochote chema kutoka kwake.
But do you know when she met with the Messiah,
Lakini unajua alipokutana na Mesia,
her whole town came to believe because of her testimony.
mji ule wote uliweza kuamini kwa sababu ya shuhuda wake.
I want to say our mess is set for a testimony.
Ninasema huu uchafu wetu ni kwa sababu ya ushuhuda unaokuja.
I said our mess is set for a testimony.
Uchafu wetu na sarakasi zetu zimeandaliwa kwa ajili ya ushuhuda.
Sometimes you can look back at your back and you see the mess upon mess.
Wakati mwingine unaweza ukatazama nyuma na uone shida juu ya shida, uchafu juu ya uchafu.
Problems upon problems. That is why as a pastor, I will never give up on anybody despite the mess you find yourself in.
Ndio maana kama mchungaji sitakata tamaa kwa mtu yoyote licha ya uchafu au mambo ambayo umepitia.
Never give up on you. Because many of us are in the mess because the enemy has made what is on our life.
Kwa sababu wengi wetu tuko katika hali hiyo kwa sababu ya yale adui ambaye ameandaa kwa maisha yetu.
Si mnajuanga? Matunda, mti ambayo iko na matunda inachapwanga sana, si ndio? Let me be very practical here. Mtunda, sio mtunda. Mti ambao uko na matunda mingi ndio inachapwanga sana, inatembelewanga sana, si ndio?
Yes.
Sawa sawa, inatembelewa with the muddy people and the sober fellows. Niko nyumbani na mpera ingine ya white, mapera ya white. Ukienda huko nyumbani imechapa, watoto kutoka primary wote wanakata fence yangu, wako hapo ndani. Some of my workers in the home, they are on, inaumia. See, this season naumia kabisa. Wanachapa chapa kwa sababu iko na kitu. In the same way, if you are carrying something in your life, the battle is hard.
Kama umebeba kitu katika maisha yako, lazima vita vitokee.
That's why I'll never give up on you.
Ndio maana sitakata tamaa kwako wewe.
I'll never give up on my sons.
Sitakata tamaa kwa wana wangu.
I'll never give up on my daughters.
Sitakata tamaa kwa mabinti wangu.
Why is because in that mess, God can bring a message.
Kwa nini? Ni kwa sababu katika hali hiyo, uchafu huo, Mungu anaweza leta ujumbe.
The story can turn around.
Hadithi inaweza ikageuzwa.
This is a woman who had 5 failed marriages, living a life full of scandals, but
Huyu ni mwanamke ambaye alijaribu ndoa mara 5 ikashindikana, ameishi maisha ya sarakasi, lakini kutoka kwa
out of the lion, out of the carcass, emerges a powerful evangelist
huo mzoga kukatokea mwinjilisti wa nguvu ambaye alienda kule kijijini na akawaambia watu wote, njooni muone mwanamume.
who runs to the village and tells everybody, come and see a man. Meaning I have been meeting many, but I have found a man.
Kumaanisha nimekuwa nikikutana na wanaume lakini nimekutana na mwanamume, na watu wakamfuata kwa sababu walijua yeye ni mtu wa aina gani.
And the people followed her because they knew who she was. They said, this woman, we know her for men.
Wakasema mtu huyu tunamjua ni mtu wa wanaume.
Which man? We know her for men.
Tunamjua kwa wanaume.
Which man is this that now she has found?
Ni mwanaume mgani huyu ambaye sasa amepata?
People began running to see the kind of man this woman has come across.
Watu wakaanza kukimbia kumwona yule mwanamume ambaye mwanamke yule amempata.
And when they arrived there, they said, we don't believe because we heard.
Na walipofika hapo walisema hatuwezi amini kwa sababu tumesikia, tumemwona mwanamume.
We have seen the man. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Out of the mess, God is able to raise up a messenger.
Kupitia kwa uchafu na sarakasi hiyo Mungu aliweza kumuinua mwinjilisti.
Your troubles, God turns them into messages.
Shida zako Mungu anazigeuza katika ujumbe.
Your setbacks, God turns them into a sermon.
Mungu anazigeuza kwa ujumbe wako.
Your failures in the past, if you trust in God, God turns them out into somebody that can bring glory to his name.
Amen. Mungu anageuza kuwa mtu ambaye ataleta utukufu kwa Mungu.
So don't give up on yourself.
Kwa hivyo usikate tamaa.
Don't give up on yourself. Some of us have done funny things, but don't give up on yourself.
Wengine wetu tumefanya mambo maovu, lakini tusikate tamaa.
You are headed for something better.
Wewe unaandaliwa ama unaelekea mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God is bringing something out of you.
Mungu anatoa kitu kupitia kwako.
God is raising up something in your life.
Mungu anainua kitu katika maisha yako.
And the glory and honor shall go back to him.
Na utukufu utamrejea yeye mwenyewe.
Just give me a few minutes and I close up my sermon here.
Nipatie dakika chache kisha nitakamilisha.
The final result of this
Matokeo ya tano ambayo ni ya mwisho.
is you become. This is very powerful.
Uwe.
You become.
Uwe.
What I've talked about is just a process.
Kile ambacho nimezungumzia ni hatua.
But finally, church, you'll become a riddle.
Lakini ile ya mwisho kanisa, wewe uwe hilo fumbo.
Abraham ndiye ameona. Let me come here. Kelvin, I said at the end of it, point number 5, you shall become a riddle.
Wewe utakuwa hilo fumbo.
Hallelujah.
Amen.
Meaning your life becomes a testimony.
Kumaanisha maisha yako yatakuwa ushuhuda.
Your life will become a testimony.
Maisha yako yatakuwa ushuhuda.
The Philistines were very confused about this. They couldn't explain it.
Wafilisti walichanganyikiwa, hawakuweza kufumbua kitendawili hiki.
Mimi natazamia maisha yako. Nazungumza kinabii juu ya maisha yako. Ya kwamba watu hawatakuwa na uwezo na maneno. Come on, somebody hear what I'm saying?
Yes.
Kiswahili kimenoka sasa.
Yeah.
Watu hawatakuwa na maneno na uwezo na ule ujasiri ya kufafanua na kueleza wewe ni nani.
Yes. Amen.
Point yao. Wewe ni nani?
Amen.
You become a riddle.
Utakuwa kitendawili, fumbo.
Glory to God.
Amen.
I am looking forward for your life being a riddle.
Ninatazamia maisha yako kuwa fumbo hilo.
People finding it very difficult to understand who you are.
Watu wawe na ugumu wa kuelewa wewe ni nani na kutangaza wewe ni nani na kueleza ni nini kinachokutendekea.
And to explain who you are and what is happening in you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And I can say with confidence, I am around.
Na ninasema kwa ujasiri, Mimi niko.
I have been around.
Nimekuweko kwa muda.
You have been around.
Umekuweko.
We have been around to see this unfold in you.
Tumekuwa hapa tukiona mambo katika maisha yako.
There are some of you I can say from where I'm seated.
Kuna wengine wenu naweza sema mahali ambapo nilipo.
Already. The village is not understanding what kind of man you are becoming.
Kuna wengine wenu Kijiji chako hakielewi wewe ni mtu wa aina gani unayekuwa.
They are not understanding what kind of woman that is becoming.
Hawaelewi wewe ni mwanamke wa aina gani unayekuwa.
They are wondering how you are making it. Come on.
Wanashangaa unafaulu namna gani.
Are we together?
Yes.
You are becoming a riddle.
Wewe unakuwa fumbo.
Mama Derek, you are a riddle.
Mama Derek, wewe ni fumbo.
You are a riddle, I tell you.
Ehe.
Sometimes when you walk, you remember what they...
Amen. Amen.
Let me tell you a simple story about how one time when Mzee was sick, this is how Bunyore village believed that my wife does not stay in Kenya, she stays in America.
Wakati baba alikuwa mgonjwa.
You're a riddle. You say that Mzee Robert Ingolo has a daughter who stays in America.
Ana binti ambaye anaishi Amerika.
So what happens when Mzee's blood gets reduced, she always sends a chopper in that village from America.
Alikuwa anatuma ndege kutoka huko.
They lift Mzee to America. They put blood and bring him back to, I don't know what they were seeing. You are a riddle.
Wewe ni fumbo.
You're a riddle.
Amen.
Come on. Your life must become a riddle.
Maisha yako lazima yawe fumbo.
Your life must become a riddle. Some of you are going to stay in houses that you can't even explain.
Maisha yako yamekuwa fumbo. Wengine wenu mtaishi kwa nyumba ambazo hamtaweza kueleza.
Some kind of design on your house which no man has seen, no ear has heard.
Ehe. Ule muundo wa nyumba yako ambaye hakuna jicho limeona.
Neither has man ever conceived in his heart.
Ehe.
The kind of house you're going to stay in.
Amen.
The kind of life you're going to eat to have.
Maisha utakayoishi.
The kind of breakfast you're going to have.
Aina ya chakula utakachokula.
The kind of vehicle. Come on, don't fear.
Aina ya gari utakayoendesha.
The kind of vehicle you're going to drive here. Because your life has become a riddle.
Kwa sababu maisha yako yamekuwa fumbo.
They can't explain it.
Hawawezi eleza.
Because God will have done it.
Kwa sababu Mungu atakuwa amefanya.
And I pray for the grace to hit Oasis of Glory Church here.
Na ninaomba neema juu ya kanisa la Oasis.
So that even when you go out, people will be struggling to figure out who you are.
Ya kwamba unapoenda nje watu watakuwa na ugumu wa kueleza wewe ni nani.
Come on. People are struggling to figure out who is this.
Lazima watakuwa na ugumu wa kueleza huyu ni nani.
And who you are becoming.
Na wewe unakuwa mtu wa aina gani.
And where you are headed to.
Na wewe unaelekea wapi?
You must become a wonder.
Lazima ukuwe muujiza.
You must become a riddle to yourself.
Lazima ukuwe fumbo katika maisha yako.
You must become a riddle to the masses.
Lazima ukuwe fumbo kama Musa.
I am going to be a surprise even to myself.
Ninaenda kuwashangaza hata naenda kujishangaza mimi mwenyewe.
Nishinde kujieleza, nishinde kuidefine, nishindwe kuelezea mtu, niseme ni Mungu tu.
Amen.
Niseme ni Mungu tu.
Amen. Amen.
Come on. Praise the name of the Lord.
Amen.
That's what God wants to do in your life.
Hayo ndio Mungu anataka kufanya katika maisha yako.
He wants to make you a walking paradox.
Anataka kukufanya wewe muujiza unayetembea.
That's not powerful again. A walking paradox that the world cannot explain.
Ambaye hakuna mtu anayeweza kueleza.
Haven't you read the scriptures?
Je, hamjasoma vifungu?
We are very funny. We are very funny. The Bible calls us very unique.
Sisi ni special.
When people are laughing, we are crying.
Wakati watu wanacheka, si twalia.
When they want to join us crying, we are laughing.
Wakati wanataka kuungana nasi kulia, sisi tunacheka.
Who can define me?
Nani anaweza kueleza juu yangu?
I feel like I'm preaching today.
Ninahisi ninahubiri leo.
Who can define you?
Nani anayeweza kukueleza?
When they were expecting you to go into a mourning session, to cry and mourn, they hear a voice of praise, a sound of worship from your mouth.
Wakati walitarajia wewe ulie nao, wanasikia sauti ya kuabudu kutoka kwa kinywa chako.
When they thought that you should have died 10 years ago,
Wakati walidhania ungekufa miaka 10 iliyopita,
they come and check on you, they find you are alive.
wanakuja wanakupata wewe ungali hai.
Listen to what I'm saying.
Sikia chenye ninasema.
According to people, you are a carcass.
Kulingana na watu, wewe ni mzoga.
You are a carcass.
Wewe ni mzoga.
But oh, when they come and check on you, instead of finding the carcass, they are finding honey inside you.
Lakini wanapokuja wakikutazama, badala ya kupata mzoga, wanapata asali ndani yake.
Hey!
Amen.
What are you telling me? God is doing something here.
Mungu anafanya kitu hapa.
Mimi have been around as your pastor for some time. Mimi nikiona wengi, many of you, you are unfolding. Hawakusikia.
Mnaundwa.
Rida waambie kwa Kiswahili.
Mnaundwa.
Karibu unajitokelezea.
Amen.
Come on. Haven't you read the scriptures? The Bible says, the world groaneth. The world travails. The world is in waiting for the manifestation of the children or the sons of God. Let me tell you,
Dunia inangoja udhihirisho wa wana wa Mungu.
We are in the process.
Sisi tuko katika utengenezaji.
They are waiting. Come on.
Hao wanangoja.
The world is on the waiting list.
Dunia inangojea.
They are standing somewhere while I am in the process waiting on God.
Wamesimama mahali wakati mimi ninaandaliwa na kungojea Mungu.
Wakati nitajitokelezea, wakati nitakapotokea, nitakuwa manifested. Let me tell you, my friend, they will not be able to describe me. They have no English words, no Bukusu words, no Tachoni words, no Maragoli words, no Kalenjin words to describe the kind of man who is this.
Hawataweza kunieleza kwa maneno ya lugha yoyote. Hawatakuwa na maneno ya kueleza huyu ni mtu wa aina gani.
Is God speaking to somebody here?
Je, Mungu anamnenea mtu hapa?
Your past might have been very messy.
Maisha yako ya kale huenda yalikuwa mabaya.
But the kind of product that God is producing is a riddle.
Lakini wewe ni kitu ambacho Mungu anatengeneza.
Fumbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eh? Yaani Mungu anaenda kukubariki. There is a Kiswahili was, yaani Mungu anaenda kukubariki mpaka mikongo ya watu ikatike.
Amen.
There is a scripture in the word of God. In Maragoli inatoka mzuri sana. Bwana asifiwe sana. I'm not a Maragoli, but I used to hear it in Maragoli. Yaani Mungu alibariki wana wa Israeli mpaka mikongo ya Wafilistini ikakatika. That's how Maragoli put it. Wele haja kumbarikia mpaka mikongo ke badui benye kikhalikhe.
Amen.
Mkongo kukatika.
Amen.
That's called manifestation.
Huo ni udhihirisho.
That called become a riddle.
Sasa hiyo ndio fumbo.
Wow, praise the name of the Lord.
Amen.
Oh, praise the name of the Lord.
Amen.
If God can bring honey from a cross, from a carcass, he can bring honey from any crisis.
Ikiwa Mungu anaweza leta asali kutoka kwa mzoga. Kwa hivyo Mungu pia anaweza leta asali kupitia kwa mambo au uchafu.
Bwana Yesu asifiwe sana. I declare that your life is becoming a testimony.
Amen. Ninatangaza maisha yako yanakuwa ushuhuda.
Your life is becoming a testimony. You should be rising up on your feet.
Maisha yako yanakuwa ushuhuda.
Rise up on your feet as we declare this. Your life is becoming a testimony.
Inuka kwa miguu yako na tutangaze mambo.
Your life is becoming a testimony.
Maisha yako yanakuwa ushuhuda.
I say your life is becoming a testimony.
Ninasema maisha yako yanakuwa ushuhuda.
Your life is becoming a testimony.
Maisha yako yanakuwa ushuhuda.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Your challenges, God is taking over.
Changamoto zako Mungu anazishughulikia na maisha yako yanakuwa ushuhuda.
And your life is becoming a testimony. Your crisis is just a setup for glory.
Hali ambayo unapitia imeandaliwa tu kwa utukufu.
Hallelujah.
Amen.
What you are going through now is a setup for glory.
Kile ambacho unapitia sasa imeandaliwa kwa utukufu.
Is it a health challenge? It's a setup for glory.
Je, ni changamoto ya afya? Hiyo ni imeandaliwa kwa utukufu.
God is saying this has happened that he may receive the glory.
Mungu anasema hii itafanyika ili apate utukufu.
Is it a financial challenge?
Je, ni changamoto ya rasilimali?
It is a setup for glory.
Hiyo imeandaliwa kwa utukufu.
I declare you are emerging as a victorious person.
Ninatangaza wewe unainuka kama mshindi.
You are emerging victorious.
Unainuka kama mshindi.
This one will not kill you.
Dunia hii haitakuangamiza.
This one will not kill you.
Dunia hii haitakuua.
You are emerging as a victor.
Wewe unainuka kama mshindi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Somebody talk to God as we pray.
Mtu anene na Mungu anapoomba.
Shalababo setana.
Amen.
Talk to God as we pray, somebody.
Amen.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You better be patient with me a little bit because there's grace on the altar today.
Ukuwe na uvumilivu kidogo.
Father, we love you. We love you, God.
Thank you, Jesus.
We love you, God. We bless your name and worship your name. We give you glory. We give you honor. We give you the exhortation this day. You are Lord and you are God. Sherebahandarababo. Zipayato kaze. Don't leave the house. Don't leave the presence of God. Oh, Lord, talk to him because God's visitation, the hour is this one here. In the name of Jesus Christ. Father, we give you praise. Thank you for the prayers. I can hear people praying. Oh, shalababonde, hasiata, lekesa, your moment is coming. Your time is here. In the name of Jesus Christ. We are taking slightly longer as usual, but why? Because the Spirit of God is in the house. Katika jina la Yesu Kristo. Mozeketarababu, Ramozekerawa, Loseketarababoya, Ola Mozekentarababoya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Be glorified. Be given praise. Be given the honor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now listen to this first group of the altar call I'm making. Maybe your lion is still alive.
Labda simba wako angali hai,
It is still chasing you.
bado anakufukuza
And you are exhausted.
na umechoka.
You have tried everything
Umejaribu kila kitu
and nothing is happening.
na hakuna lolote linalotokea.
I want to invite you to this altar.
Ninataka kualika katika madhabahu.
Point number one was identify your lion. Who is this that's chasing you?
Hatua ya kwanza ilikuwa watambua simba wako. Ni nani huyu anayekufukuza?
You can come to this altar and say,
Unaweza kuja mahali hapa na useme,
Lord, I can't kill this lion.
Mungu, siwezi muua simba huyu, lakini wewe unao uwezo.
But you can. But you can.
Lakini una uwezo.
Send your spirit upon me the way it was upon Samson.
Tuma Roho wako Mtakatifu juu yangu jinsi ulivyofanya kwa Samsoni.
Tear this enemy apart
Mrarue adui huyu na mikono yako mitupu.
with your bare hands. You can come on the altar and kneel there.
Unaweza kuja kwa madhabahu na upige magoti.
If that is your category, come. Today, I want to give you a chance.
Ikiwa uko mahali hapo,
You can come and kneel. This you understand?
leo ninakupa nafasi, unaweza kuja na upige magoti.
You can come and kneel on the altar here. Kneel here. If that's your number one. So number one category, you can come and kneel there. We're going to pray with you.
Wale wa kwanza wanaweza kuja niombe nanyi.
In the name of Jesus Christ. Father, we thank you.
Asante.
If there's something chasing your life and you're exhausted, you have tried everything, you can't kill it, it's paining you, struggling you.
Ikiwa kuna kitu kinachokufukuza na umechoka, umejaribu kila kitu, huwezi ukamuua, unang'ang'ana.
I love that. There you are.
Amen.
Shalababu. Father, we thank you. We give you praise.
Amen.
While you are there, just go in prayer.
Amen.
Go in prayer.
Kama uko hapo, enda kwa maombi.
The second one is this one here.
Wa pili ni hii.
Maybe your lion is dead,
Labda simba wako amekufa,
but you don't see the honey yet.
lakini hujapata asali.
Your lion is dead, but you don't see the honey yet.
Simba wako amekufa, lakini bado hujapata asali.
You are still looking at the dead carcass.
Bado unatazama ule mzoga.
You are tired of waiting.
Umechoka kungoja.
You are wondering if God forgot you.
Unashangaa, je, Mungu amekusahau?
You are in a state where you wonder, did God forget me?
Uko katika ile hali unajiuliza, je, Mungu alinisahau?
I want you to come, kneel before God, and you make this prayer.
Nataka uje ukapiga magoti mbele ya Mungu na ufanye ombi hili.
You say, Lord, I trust that even in this emptiness,
Sema, Mungu, ninakutumainia hata katika ukame,
you are preparing sweetness.
ya kwamba unaandaa utamu,
You are preparing sweetness.
unaandaa utamu.
Give me patience like Joseph.
Nipatie uvumilivu kama Yusufu,
Give me faith like Ruth.
nipatie imani kama Ruthu.
I will not give up before the honey comes.
Sitakata tamaa kabla ya asali kuja.
You can make that prayer.
Unaweza fanya ombi hilo.
If you are in that category number 2, you can pray.
Ikiwa uko katika kifungu hicho, unaweza fanya maombi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You can be in more than one category.
Unaweza ukakuwa zaidi ya mahali pamoja.
You can be more than one category.
Unaweza ukakuwa zaidi ya mahali pamoja.
The third category.
Ehe, kifungu hicho cha tatu.
The third category.
Kikundi hicho cha tatu,
Maybe you see the honey,
labda umeona asali,
but you are afraid to reach in.
lakini unaogopa kuifikia.
It looks messy.
Inakaa imechafuka,
It does not fit your plans.
haifai katika maisha yako.
You are worried, what will the people say?
Una wasiwasi watu watasema nini?
You are worried that it is unclean.
Una wasiwasi kwamba ni chafu.
I want you to come to God and I say, Lord, I will take the provision you give me.
Nataka uje mbele ya Mungu na useme, Mungu, nitachukua kile ambacho unaniandalia.
I will take what you have given me.
Nitachukua kile ambacho umenipa.
Even if it looks strange,
Hata kama inakaa ni geni,
even if it comes from a dead lion,
hata kama inatoka kwa mzoga, nitakula na nitashiba.
I will eat and I will be satisfied. If you are in that category, go ahead and pray.
Kama uko kwa kikundi hicho, enda mbele na uombe.
Go ahead and reach out to that.
Enda mbele na uombe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh, Father, we love you.
Asante Mtakatifu.
Father, we give you praise. Father, we give you honor. Shetalababo.
Ninahitaji mguso wako asubuhi ya leo.
Zepe yetere kazuma hanta. Pray, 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 pray.
Ninahitaji mguso wako katika maisha yangu, e Baba.
Lipose hataya.
Nimechoka kungoja, nimechoka katika hali hii, e Baba.
Resokolobabu yatanmose. In the name of Jesus.
Hali hii lazima, e Baba, lazima asali idhihirike katika maisha yangu.
Pray, pray, pray. Something good is coming out of the heart. Honey is coming out. Strength. Power is coming on you. Power is coming on you to overcome, to fight that lion in the name of Jesus.
Lazima kuwe na udhihirisho wa nguvu zako katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo, Mungu wangu, ninaomba ukanipe nguvu, Mtakatifu, ya kukabiliana na huyu simba.
Power is coming on you. You are fighting it. You are overcoming it. You are becoming a victor in the name of Jesus.
Nipatie nguvu, Mtakatifu, ya kukabiliana na huyu simba na nikaweze kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Father, we love you. Father, we worship your name. We give you praise.
Asante Mtakatifu, maana ndani mwangu, Mtakatifu, kuna asali unaiandaa.
We give you honor.
Kuna asali inaandaliwa ndani mwangu, Baba. Katika huo mzoga kuna asali ambayo itapatikana, Baba.
Oh, oh.
Asante Mtakatifu, maana asali ya maisha yangu, Baba, inadhihirika.
Shalababa, seketa.
Asali ya maisha yangu inadhihirika, Mtakatifu.
Something is happening. Shoko, look at that, look at that.
Asali ya maisha yangu inadhihirika, Mtakatifu.
Spirit of God is on you. Sepa papa papa yatoko.
Asante kwa Roho wako, Baba.
Zimayande.
Asante kwa Roho wako, Mtakatifu, ambaye umeachilia juu yangu.
The altar God is visiting his people. My God, my God is visiting you.
Asante kwa mtembeleo wako mchana huu wa leo, Baba.
Something is happening.
Asante kwa mabadiliko ambayo umeachilia juu ya kanisa lako mchana huu wa leo, Baba.
Sepe pepe pepe yatoko serebayata. Zekerebeke talababo.
Asante Mtakatifu, maana unatenda mambo, unaandaa mambo, Baba.
Zumaya, zumaya, zubayata. Lepeze hatolobo sheketarababo. In the name of Jesus Christ.
Katika huo mzoga unaleta asali, Mtakatifu.
My God, my God, my God.
Katika hali hizo, Mtakatifu, kuna asali inaonekana, Baba Mungu.
Oh.
Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu, Baba. Asante Mtakatifu, maana ushindi nimepata. Hadithi mpya umeandika juu yangu, Mtakatifu. Umeondoa magumu, Baba. Umeondoa machungu ndani mwangu, Mtakatifu.
Lord, we thank you. Lord, we bless your name.
Ukame umeondoa, Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
They are happening already. God is already sorting it out. The lion is there. The carcass is there.
Asante Mtakatifu.
The honey is forming.
Asante Roho wa Mungu.
You are becoming a riddle.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
The lion is dead. The lion is dead.
Yes, Lord, yes.
The lion The carcass is down.
Jesus. Yes, yes, Lord, yes.
Honey is forming. You are becoming a riddle in the name of Jesus.
Asante Baba, for you are making me a riddle.
You are becoming a testimony. You are becoming a testimony for the glory of God.
You are making me a riddle, oh God. You are making a riddle me a riddle, oh God.
Okobobo yatere sarababo.
People will not be able, my Father, to explain who I am because I am becoming a riddle.
Rimaseke tere be. Shulama, shulama. Hey! Hey, hey.
My life is a riddle, oh God.
Father, we thank you for your presence in the house.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for what I have become.
Oh.
Thank you, God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Be exalted, oh my Father.
Oh.
Be magnified, oh Jesus.
Oh.
For you are worthy, oh God. Umetukuka, e Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Shalababu sitalabababayante.
Thank you, Jesus.
It is over. Sheketerebebebebebe surababo yantolo masaya lababo. I want us to make this prayer after me.
Nataka tufanye ombi hili kwa pamoja.
Make this prayer from the bottom of your heart. Your eyes are closed. You concentrate as I lead us in this prayer. I want you to repeat this prayer after me. Say, Father, by your Spirit,
Father, by your Spirit,
slay every lion
slay every lion
that is still attacking my life.
that is still attacking my life.
In the name of Jesus, I will not live in fear.
In the name of Jesus, I will not live in fear.
I will not manage the enemy.
I will not manage the enemy.
I trust you to tear him apart with your bare hands, just as you did with Samson.
I trust you to tear him apart with your bare hands, just as you did with Samson.
In Jesus' name, I believe it is sorted.
In Jesus' name, I believe it is sorted.
It is done.
It is done.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Next, I want you to pray. Say, Lord, give me patience in the waiting.
Lord, give me patience in the waiting.
Where the carcass looks empty,
Where the carcass looks empty, help me believe that bees are forming.
help me believe that bees are forming. Something is forming.
Something is forming.
I will not give up before the honey comes.
I will not give up before the honey comes.
I remember Joseph.
I remember Joseph.
I remember Ruth.
I remember Ruth.
I remember that your timing is perfect.
I remember that your timing is perfect.
I declare you are making everything beautiful in your time.
I declare you are making everything beautiful in your time.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Number three, I want to repeat this one. I receive the courage to reach into the unclean places.
I receive the courage to reach into the unclean places.
I will not let religion
I will not let the region or pride
or pride or the fear of what others say
or the fear of what others say
stop me from taking the provision
things stop me from taking the provision that you have hidden for me.
that you have hidden for me. If the honey is in the carcass,
If the honey is in the carcass, I will reach in and I will eat it.
I will reach in and I will eat it. In the name of Jesus, give me the courage to reach in and get to my honey.
In the name of Jesus. Give me the courage to reach in and get into my hand.
I want you to pray also. I renounce bitterness
I renounce bitterness in the name of Jesus.
in the name of Jesus. I will not let the dead lion
I will not let the dead lion to make me unclean.
to make me unclean. I choose to forgive.
I choose to forgive.
Church, I want to say, I choose to forgive.
I choose to forgive in the name of Jesus.
In the name of Jesus, I let go those who have hurt me.
I let go those who have hurt me.
I let go the past experiences that were bad.
I let go the past experiences that were bad.
I lose.
I lose.
I let them go and I bless them.
I let them go and I bless them.
I now choose hope in the name of Jesus.
I now choose hope in the name of Jesus.
I now choose the sweetness of your presence over bitterness in the name of Jesus.
I now choose the sweetness of your presence over bitterness in the name of Jesus.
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 I want you to make this final prayer. Say, Lord, make my life a riddle.
Lord, make my life a riddle.
Be serious there. Lord, make my life a riddle.
Lord, Make my life a riddle.
Let others look at my joy,
Let others look at my joy, my breakthrough, my deliverance, my peace, My testimony.
my breakthrough, my deliverance, my peace, my testimony. And let them ask, "What is this?
And let them ask, What is this?
How can this be?"
How can this be?
And I will answer, out of the strong came sweetness.
And I will answer, out of the strong Came sweetness.
Because my God lives.
Because my God lives.
Because my God lives.
Because my God lives.
I will see tomorrow.
I will see tomorrow.
I will see my breakthrough.
I will see my I will see my elevation.
I will see my elevation. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Father, I thank you because it is done.
Yes, Lord.
These prayers are sealed on earth and in the heavens.
Amen.
And I will receive every content of it.
Oh, yes.
And as your people rise up on their feet from this altar, we declare their life is a riddle.
Amen.
You are leaving this gate as a riddle.
Amen.
God is beginning to do things to make people wonder. I declare that grace upon you in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Amen. Amen.
And everybody say amen.
Amen.
Let's celebrate God in the house. Thank you so much. Thank you so much.